Kwa hivyo ningechukua nafasi hii kumkaribisha Wilson Maritim anene kwa niaba ya vijana. Karibu.
Na gavana, Mheshimiwa Gavana, kwa kaunti yako sasa utatupea ngapi tukiwa vijana? Asante sana, gavana.
Asante sana kijana. Mheshimiwa Gavana, area hii ni cosmopolitan area.
About 25 million. Ukigawia ward sita, pengine kila ward inapata milioni 4. Eh? Kwa 4 million. Sasa nyinyi nataka muclaim haki yenu, muhakikishe kwamba wale watoto hapo hivi kuna ya boresha, hata kuna ya
Mbie tuko na hii na hii na hii ili uweze kututatulia.
Bwana Gavana, MCA wetu, wageni ambao wamehudhuria.
Sitakuwa na mengi, Mheshimiwa Gavana. Nafikiri.
Nimekuwa nikiongea na MCA pamoja na nikisikia uchunguzi, tunafanyaga uchunguzi kwa vile watu wanasikia, tukaona kwamba ile kitu ya maana ni kuweka shamba ya kukuza mbegu ya viazi, na nimewaambia watu ya forest watupatie shamba ya eka 20 hapo katika inaitwa nini? Mumunyi Morgisis, si ndio? So from Tuesday nataka wazee wa hapa pamoja na MCA waende waonane na Musyoka wa confirm mahali ambayo hiyo shamba itakuwepo, ndio tuanze mambo ya kufanya nini, kutengeneza iwe model farm yetu ya kukuza viazi. Tunajua kwamba kuna shida ya storage ya viazi na watu mikora ya kutoka Nairobi, wapi Mombasa, wanakuja kuambia nyinyi muuze gunia ile mrefu kikure nena inaitwa kirembeko. Mimi naona iko mrefu kushinda mimi na imenona kushinda mimi zaidi mara mbili, imenona mara tatu kushinda mimi. This is very serious. Iko sheria ambayo tumepitisha katika serikali, tulikuwa tumepitisha katika serikali ya county na national, ya kusema standard ya viazi ni 50 kilograms. Ile yani ile kirembeko is illegal. Na tumeongea na gavana wa Nakuru na gavana wa Laikipia na gavana wa Nyandarua na gavana ya Uasin Gishu na gavana ya Kericho, tukakubaliana kwamba hii kitu lazima tu enforce. Na nimeongea pia na gavana wa Nairobi ili waweke sheria kwamba huko Marikiti Nairobi pahali viazi inaenda mingi, ama ili Mombasa market pahali inaenda viazi mingi, iwe illegal kwa watu kupeleka viazi ambayo iko ile gunia hiyo marembo hiyo nini hiyo naita nini tena kirembeko iishe kabisa. So store ama cooling plant tunaanzisha kujenga hapa hapa Sekutoni. Tumeweka milioni 1.5. Kwa mara ya kwanza pengine haiwezi kutosha, but 1.5 million shillings itaanzisha hiyo nini mradi ya viazi ya store ya viazi ile tutakuwa tunatoka toa huko, na tena tunataka wananchi pia wapate mahali ya kufanya nini, kuweka viazi yao. Hii sehemu hii tunajua ni nzuri sana kwa ng'ombe, lakini bado hatujafika. Tunakuta tunapeleka maziwa, tunapata ng'ombe moja inazalisha maziwa lita 3, lita 4 na lita 5. Na nimeongea na watu ya society Bwana Tubei kwamba tunataka tukiungana na KCB Foundation tuone kwamba tunasaidia wakulima kuinua uzalishaji wa maziwa. And the way to do that ni kuhakikisha kwamba kuna chakula. Na nataka kuomba nyinyi, ni vizuri tuzalishe chakula ya ng'ombe, tupande nyasi, tutawapatia mbegu ya pasture. Lakini tukiunda factory na maziwa ni kidogo, tutasiaga na nini? We need now to produce more milk. We need to produce more milk. Kwa sababu tukiwa na hiyo kiwanda, tukiweza hata kutengeneza hii store ya viazi, tuende kuelekea mambo ya processing, tutaanza kutafuta kibarua ya vijana yetu, ama sio? Kwa sababu hatuwezi kwenda kutafuta watu wa kuajiri huko Nairobi.
Hatuwezi kutafuta huko Kericho, itakuwa vijana yetu hapa hapa hapa.
500. Stephen Kimani kutoka Matharo 200. David Kungu shilingi 200. Fungua. Thank you.